Tarehe 29 mwezi wa 9, 9/9/2023, mkesha wa kujibiwa maombi yangu. Huu ni mkesha mkubwa sana ambao Mungu amenipa mzigo ndani yake wa kuombea na kufanya mkesha huu. Watu wengi watapata upako, watapata baraka. Ezekiel sura ya 16 mstari wa 6 anasema, nalikuona, nalipita karibu yako nikakuona unagaagaa katika damu yako, nikasema na uwe hai. Nikakutazama tena nikasema tena na uwe hai. Kwa ninaamini kila mtu ambaye atakuja kwenye mkesha wa tarehe 29 mwezi wa 9, mkesha wa kujibiwa maombi yangu, lazima Mungu atafungua baraka kwenye maisha yake. Tunamaliza kota tatu za mwisho, kota tatu za mwaka, tunaingia kota ya mwisho, tunaingia robo ya mwisho wa mwaka, robo ya kufunga mwaka, robo ya kufunga mwaka, miezi mitatu. Kumbuka tuna miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12, wa 10, wa 11, wa 12. Tuna miezi mitatu na tunafunga siku tatu mpaka Disemba utakuwa una matunda yako. Na niombe makundi yafuatayo. Kama ulifunga au ulifungua mwaka na kufunga mwaka tarehe 31 kuingia tarehe 1 2022 kuingia 23, mkesha wa mwaka mpya, ulikuja ukapokelea mwaka hii madhabahu, jitahidi sana tarehe 29 hii inakuhusu. Kwa nini? Kwa sababu kama ulifungulia na kufunga mwaka hapa, manake Mungu kuna maombi ulimwambia wakati unaanza mwaka 2023. Ulimwambia Mungu, kama nilivyokanyaga kwenye hii madhabahu, unaomba mwaka huu nifanyie hii na kile. Na kama unaona bado hapajawa na upenyo, haya maombi yanakuhusu. Huu mkesha unakuhusu wa tarehe 29. Wengine ni wale mliofunga siku 21. Kwenye maombi ya siku 21 tulikuwa tunaandika maombi makuu matatu. Kama maombi yako hayajajibiwa na ama limejibiwa moja au bado hujaona chochote, uwe na uhakika, na uhakika kwenye maombi ya haya, huu mkesha wa tarehe 29 unakuhusu na utafunguliwa kabisa. Huu mkesha unakuhusu na utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo au ni kundi la pili waliofunga siku 21. Kundi la tatu, kama ulikuja kwenye kambi ya ukombozi wa familia mwezi wa 4 kipindi cha Pasaka, huu mkesha pia unakuhusu, kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Kundi la nne, kama ulikuja kwenye semina ya Clinic of Healing ya mwezi wa 5, Prophet Masalati, na Mungu akakufungua, naamini wakati ule mtumishi amekuja, lazima ulitamka kwamba Mungu, kama ambavyo huyu mtumishi wa Mungu amekuja hapa, ulikuwa na maombi yako. Wengine ni wenyeji tuko hapa, wengine tulikuwa ni wageni kutoka maeneo mbalimbali. Hakikisha kwamba huu mkesha haukosi, unakuhusu. Kwa haya makundi manne haya makundi manne. Na kundi la tano, kama ulihudhuria mkesha wa Omega ule wa kumaliza miezi 6, ilikuwa tarehe 30 nadhani 31 mwezi wa 7, miezi 6 ya kufunga na miezi 6 kupasua mwaka, pia haya maombi yanakuhusu. Kwa haya makundi matano, tarehe 29 hakikisha unabeba maombi yako ambayo umemuomba Bwana kwa muda mrefu. Lile ombi ambalo limekuwa zito, lile ombi gumu, wakati Elia anamwambia Elisha, umeomba ombi gumu, umeomba kitu kigumu. Kwa hiyo Mungu anaenda kujibu vitu vigumu tarehe 29. Andika maombi yako, njoo na maombi yako tarehe 29 kwenye huo mkesha mpaka asubuhi ya tarehe 30. Mungu atakuwa amekusemesha. Wengine utapitwa kama kausingizi kwenye mkesha, lakini Mungu atakufunulia majibu ya maombi yako. Umeomba maombi yako, umekuwa ukimng'ang'ania na kulilia Mungu kwa ajili ya vitu fulani, mambo kadha wa kadha, hiyo ni watoto au ni nini. Beba chochote ambacho umekuwa unaomba Mungu, andika maombi yako. Lakini pia watu wengi tunajua changamoto kubwa imekuwa ni kazi, ajira. Ajira zimekuwa changamoto, uchumi, familia, ndoa na vitu kama hivyo. Ajira imekuwa changamoto. Wengine ni walimu wamemaliza vyuo vya ualimu miaka 4 5, wengine hawana kazi, wanajitolea tu, lakini hawajawahi kupata ajira. Ajira zinatoka lakini hapati ajira. Wengine ni madaktari, wengine ni manesi, wengine ni askari, wengine ni JKT, wamemaliza mafunzo ya uaskari lakini hakuna ajira. Kama umekuwa hauna ajira kwenye maombi hawa makundi ambao huna ajira, unatafuta kazi kwa muda mrefu, hujaolewa au unatafuta mchumba, hujaolewa, hujafanya chochote, na kila unapata disappointment. Ajira, wanaotaka kuolewa na kuoa hawa ambao wamekuwa dormant kazini, hawa makundi matatu hasa ambao hawana ajira, njoo na vyeti vyako ulivyosoma. Huna ajira, utapata, utaomba na Mungu atafungua mlango wa ajira. Na sijawahi kumtamkia mtu utapata kazi akakosa kazi. Na katika kumbukumbu zangu, yeyote aliyekuja mbele yangu na vyeti vyake anaenda kwenye interview, Mungu alimpa kazi. Tuna shuhuda nyingi sana.
Mpaka wengine nilikuwa nawaambia kwamba utaenda kushuhudia, utaenda kufanya interview kwenye chumba namba fulani, jengo fulani, nini, na utakuwa hivi, na utakuta watu wako hivi na vile, na wanaenda wanakutana na hiyo na wanapata kazi. Kwa kama una kazi, tarehe 29 inakuhusu. Kwa hiyo Mungu akupe neema kubwa sana kwa ajili ya tarehe 29. Huu ni mkesha mkubwa ambao mkesha huo tutaenda nao mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Tarehe 1 mwezi wa 10 kuna kitu kikubwa sana Mungu ataenda kukifanya. Kwa hiyo haya makundi matano ya mwaka huu na haya makundi matatu, ambaye anatafuta kazi, ambaye anatafuta ndoa, kuolewa au kuoa, na ambaye amekuwa kazi yake haina matunda, amestuck, apandishwi, apati promotion, anadai watu hawamlipi, madeni, kampuni imefilisika, madeni unadai hawakulipi. Kwa hiyo roho ya madeni unaodai watu na kudaiwa, wewe ambaye una kazi, unatafuta kazi na hupati kazi, wewe ambaye unataka kuolewa. Kwa hiyo haya makundi pia matatu unatakiwa kuhudhuria mkesha huu, na usisahau kuanzia Jumatano tunafunga mpaka Ijumaa tutakapomaliza mkesha. Kwa hiyo Jumatano utafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, utafungua kidogo, na Alhamisi utafunga na utafungua kidogo, na tutakutana Ijumaa hapa kanisani.